Kama ni kukandiwa msimu huu, basi Simba Sports Club wanazidi kukandiwa kila kukicha, na huku wapinzani wao Young Africans wakizidi kupewa kipaumbele tu kila kukicha. Na pengine mikando hii ambayo Simba anakutana nayo sasa hivi kutoka kwa wachambuzi na wadau wengine wa soka hapa nchini Tanzania na hata bara zima la Afrika kwa ujumla ni kutokana na matokeo mabovu ambayo waliweza kuyapata katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika hatua hii ya robo finali ambapo walicheza dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao ulikuwa umebeba matarajio ya mashabiki wengi wa Simba ya kuwa huenda wangeweza kupata ushindi na hivyo shughuli isingelikuwa kubwa sana pale ambapo klabu itaelekea jijini Cairo kurudiana na mabingwa hao watetezi wa kombe la mabingwa barani Afrika, lakini mambo yakaenda tofauti. Na kwa upande wa wapinzani wao Young Africans, mambo yanazidi kuwa bulbul kila kukicha, wanazidi kupewa kipaumbele, na pengine hii inajumuishwa sana na kile ambacho nao pia walikifanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya kutoa suluhu na wababe wa soka kutokea kule nchini Afrika ya Kusini Mamelodi Sundowns, mchezo ambao ulionekana tofauti ya kuwa Young Africans walikuwa katika uwanja wa nyumbani na faida ya kuwa na mashabiki wengi, lakini bado Mamelodi Sundowns aliendelea kupewa kipaumbele kikubwa kutokana na ubora unaoundwa na wachezaji wa kikosi hicho ambao umekuwa ukizitisha timu za barani Afrika kwa miaka kadhaa hivi sasa. Ni kwa nini nimezungumzia kuhusiana na mikando? Ni kuwa kuelekea katika michezo hii ya mkondo wa pili wa robo fainali klabu bingwa barani Afrika, timu zikiwa zinarudiana huku ikiwa inatafutwa timu moja moja kuweza kukutana katika hatua ya nusu fainali, limetolewa jedwali ambalo linaonyesha nafasi pamoja na uwezekano wa klabu kuweza kufuzu katika hatua ya nusu fainali. Nafasi ya kwanza amepewa Al Ahly ambaye amepewa nafasi ya kwanza uhakika wa kuweza kufuzu katika hatua ya nusu fainali. Lakini nafasi ya pili anapewa Mamelodi Sundowns ambaye ni mpinzani wa Young Africans ya kuwa na uwezekano mkubwa pia wa kuweza kufuzu hatua nusu fainali. Nafasi ya tatu amepewa Young Africans ya kuwa ana uwezekano mkubwa naye pia wa kuweza kufuzu nusu fainali. Nafasi ya nne inashikwa na Esperance Sportive de Tunis kutokea kule nchini Tunisia ambao wamepewa nafasi ya nne kwenye uwezekano wa wao kufuzu katika hatua nusu fainali. Nafasi ya tano amepewa TP Mazembe kutokea kule nchini Kongo, wakati nafasi ya sita amepewa Petro Atletico Luanda kutokea kule nchini Angola. Nafasi ya saba amepewa ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast, alafu nafasi ya mwisho ndio inashikwa na Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania. Sasa sijui ni kwa nini Simba Sports Club kwa msimu huu mambo yameonekana kutokuwa mazuri sana kwenye michuano hii ya klabu bingwa na hasa baada ya kufungwa katika uwanja wa nyumbani hatua hii ya robo fainali. Lakini kuna msemo unasema ya kuwa ukisikia nyuma geuka, basi wa mwisho anaweza kawa wa kwanza. Tusubiri labda maajabu hayo yanaweza kutokea. Yanga ni watatu katika timu ambazo zina uwezekano mkubwa wa kufuzu katika hatua nusu fainali. Simba Sports Club amepewa nafasi ya mwisho. Habari hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa muda huu hapo bwana. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo usisahau kusubscribe.